Karibu kwa Shamba Shape Up.
Karibu kwa Shamba Shape Up.
Mwaka huu tunasherehekea miaka 10 ya kipindi chako murwa cha televisheni.
Kwa mara nyingine tumezuru kote nchini Kenya kukutana na wakulima wenye bidii
Tunawasherehekea kwa kuwapa mbinu na maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata hali ya hewa inapozidi kubadilika,
Tunawapa msaada wanaohitaji kuzalisha zaidi
wapate mavuno zaidi.
na waongeze kipato chao,
Tunakutana na jamii zao na kuingia jikoni mwao kuchambua wao wala nini, kinatoka wapi na ni jinsi gani kinaweza kupikwa visafi, haraka, yenye afya na kwa bei nafuu.
na wakati huo huo kuongeza virutubishi kwa jamii,
Tutaona jinsi wakulima kote katika kanda hili watanufaika kutokana na mashauri ya wataalamu wetu.
huku wakijifunza baina yao kwa kila njia.
Jiunge nasi katika safari hizi na jumuika katika uzoefu wa wakulima huku wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari.
Mtazamaji mpendwa, tungependa kukujulisha kwamba kipindi hiki kilirekodiwa kabla ya kuzuka kwa ugonjwa hatari wa korona Kenya na Tanzania.
Jambo na karibu kwa kipindi kingine cha na anasema hivyo.
Shamba Shape Up.
Karo,
Ni mimi hapa Tony.
Naomi. Hey, vizuri sana kukuona.
Hata mimi nimefurahi sana kukuona Tony. Sasa Karo amekuwa na shughuli ya familia. Sasa ameniambia nikuje hapa nimsimamie.
Ah, vizuri hivyo. Unajua mimi nilikuwa nadhani kwamba nitakuwa peke yangu.
Kuna Tony, huwezi kuwa peke yako, na sana sana wakulima wetu hawezi kuwa peke yao.
Haya basi tuende tuone vile tunaweza wasaidia. Naomi, tuende kazi.
Aha, Tony, pamoja.
Ah, pamoja. Haya, twende kazi.
Twende kazi.
Wiki hii tunaungana na marafiki wa kitambo Hellen na Daniel hapa Ruiru, wakulima tuliowaboresha hapo awali, lakini sasa wanataka msaada ili kuboresha zaidi.
Kweli kabisa, nina hamu sana kukutana na hao tena.
Daniel,
Yes.
Yes, hello.
Habari ya
Mzuri
jambo.
Hello, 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 nzuri sana.
sana.
Habari ya Tony.
Yes,
Yes, mzuri sana.
Mzuri sana.
yes, yes.
Yeah.
Habari ya hapa?
Mzuri.
Mzuri kabisa.
Tumefurahi sana kufika hapa.
Karibuni kwa shamba letu.
Asante.
Asante, asante sana. Sasa mnaweza kutuonyesha kwa shamba?
Karibuni.
Okay, asante.
Twende.
Haya, twende.
Asante sana. Haya. Mara ya mwisho tulipotembelea, nakumbuka tulimsaidia Hellen kupanda miche yake kwenye kivungulio.
Na Daniel alitaka kujifunza kuhusu uzalishaji wa ng'ombe kutumia uhamilishaji au AI kutoka katalogi ya Cooper CRV.
Hebu tuone wanavyoendelea tangu tulipokuwa hapa mara ya mwisho na kama tunaweza wasaidia zaidi.
Shamba maridadi sana.
Ndiyo. Kabisa, kabisa, kabisa. Iko kabisa.
Mmefanya kazi kwa bidii au aje Naomi?
Tumefurahi kabisa kabisa. Unakumbuka wakati tulikuwa hapa Hellen, tulienda pale kwa greenhouse. Sasa niulize mambo iko namna gani tangu wakati huo?
Tangu mlipotoka hapa tumefanya kazi. Kwa hiyo greenhouse nimepanda mara mbili, nimepanda nyanya na nimepanda hoho, lakini zimefanya mzuri sana na tumefurahi sana.
Haya, ni vizuri kusikia hivyo.
Vizuri kabisa.
Kwa hivyo mavuno yamekuwa mazuri.
Amekuwa mazuri sana.
Haya, Naomi, unaona ulifanya kazi mzuri.
Maendeleo. Yeah, tunafurahi sana.
Haya, Bwana Daniel, wakati tulipokuwa hapa pia tulishughulikia ng'ombe wako.
Yes. Ndio.
Sasa ng'ombe wako katika hali gani?
Ng'ombe wako katika hali nzuri. Yule ndama alizaliwa ilikuwa ya kike. Na huyo ndama amezaa.
Kwa hivyo ng'ombe wako sasa anaweza itwa nyanya. Ni shosho.
Kabisa. Kabisa ni shosho.
Bila shaka umeendelea vizuri.
Nikujaribu ni Maulana bwana.
Hellen, na wewe katika shughuli zako za kila siku, bila shaka uko na changamoto za hapa na pale za kinyumbani ama
Yes. Changamoto ziko mingi, lakini upande ya kupika kuni ndio shida. Kwenda kutafuta kuni, masaa hakuna, kazi ni mingi. Hiyo moshi ndio inasumbua sana.
Pole. Naomi, unaonaje hapo?
Basi mimi naona bila shaka sasa, kwa sababu sasa tumekuja na wataalam. Yes, sasa msikuwe na shaka. Vile tuliwasaidia wakati huo ndio tutawasaidia sasa. Sio? Yes, sasa tunaenda tu pitch tent, alafu tuendelee na kazi. Sasa tusimamishe hema na kuanza kazi.
Kazi yetu ya kwanza siku ya leo ni kusaidia kwenye ng'ombe. Mara ya mwisho tulipomtembelea Daniel, mtaalamu wetu aliwapa mbegu ng'ombe wa Daniel kutumia mbegu ya ndume kutoka kwenye katalogi ya Cooper CRV. Na sasa tumerudi kujua kilitokea nini. Hapa matokeo. Scarlett. Scarlett ni ndama wa miaka 2.
Haya, wamuona ng'ombe maridadi kabisa.
Mtama ni maridadi.
Sasa ni kuoneshana ya kwamba ile teknolojia yenu ya CRV bila shaka inafanya kazi.
Ya, nikikumbuka vizuri tulipea mamake mbegu sexed semen ambayo inazalisha heifers, na matarajio yetu yalikuwa haya. Mtama mweusi na mweupe kidogo. Mama yake alikuwa miguu yake haikuwa mzuri sana. Kwa hivyo tulikuwa tunataka kurekebisha pande wa miguu, pande wa kiwele na kiumo chake. Na ndio haya matokeo.
Daniel amekuwa akiboresha jenetikia au zao la ng'ombe wake kutumia uhamilishaji au AI. Uhamilishaji au AI inakuwezesha uchague dume sahihi kuboresha mifugo yako. Ndani ya vizazi 6 tu unaweza kupata mbegu bora kabisa yenye thamani ya juu kwa kutumia AI vizuri. Tunawezaje kuhakikisha tunapata faida zote kutumia AI ili ndama huyu aweze kuzalisha maziwa mengi zaidi ya mamake?
Kama mbegu ni kutoka CRV, maziwa lazima yawe. Na kama mamake tulisema anatoa lita 30, huu mtama lazima atoe zaidi ya lita 40.
Ili kuhakikisha Scarlett anafikia uwezo wake kamili wa utoaji wa maziwa, kwanza tunahitaji kuhakikisha anapata joto na kuzaa kwa usalama. Hapo tu ndio ataanza kuzalisha maziwa kwa wingi. Je, tutafanyaje hili?
Kuna mambo kidogo ningetaka kugusia. Ya kwanza, lazima apee ng'ombe chumvi. Na ile chumvi atapea sio chumvi tu ya kawaida, ni chumvi ya Maclick Plus. Hii chumvi iko na madini ya phosphorus, iko na madini ya calcium ambayo itasaidia kuunda mifupa na ng'ombe aweze kusimama vizuri. Hii structure yake aweze kuisupport vizuri. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, atasaidia ng'ombe aonyeshe dalili za joto kwa urahisi na zikuwe waziwazi. Na tena akipewa ndume ataweza kushika hiyo mimba. Na pia akifika ni kuzaa, ule ndama atazaa atakuwa bado na afya nzuri.
Na atazaa kwa urahisi.
Na atazaa kwa urahisi.
Hata kuona ile matatizo kwenye shughuli za uzazi.
Maclick Plus kwa mnyama wetu hapa kuna namna ya kupea. Namna mzuri ni kama venye anapea kwa trough. Ukiweka hapa itakula kulingana na mahitaji ya mwili wake.
Itafika wakati iseme imetosheka. Sitaki tena.
Sitaki tena. Yeah.
Sawa sawa.
Kata pakiti yako. Kuna karatasi ingine ndani. Mwagia ng'ombe wako chumvi. Mwaga ya kama siku 7. Wacha ng'ombe ya kule kwa starehe zake, na ng'ombe analamba sasa.
Naona ng'ombe anafurahia sana. Bwana Kariuki.
Ndio.
Mbona nacho na manyoya katika mkono wangu?
Hiyo ni kukuonyesha ya kwamba ng'ombe ako na minyoo mingi sana.
Kwa hivyo sasa tufanye nini?
Sasa ni kumpea dawa ya minyoo.
Dawa ya minyoo.
Yeah.
Na Naomi atashughulikia hayo.
Ni sawa.
Sasa nina shughuli nyingi leo na napaswa kutafuta wataalamu wa kupanda juu ya mti kwa ajili ya kazi yetu inayofuata shambani. Bahati mzuri, Naomi amekubali kuchukua nafasi yangu. Naomi, vizuri sana kukupata hapa. Sasa niko na minyoo. Nani uko na minyoo?
Ng'ombe.
Oh, ng'ombe. Ng'ombe yuko na minyoo. Na nilikuwa nataka ushughulikie hiyo minyoo mkiwa na Daniel kwa sababu nagojea mtaalamu mwingine akuje tuende tukashughulikia avocado. Ni sawa?
Ni sawa.
Haya.
Twende.
Twende Naomi.
Utaogopa minyoo?
Haya, okay. Hapana.
Haya basi tuonane.
Naona Tony hajabadilika, bado ana matani mengi. Kariuki huyu hapa. Hebu tuone anaweza kusaidia kivipi? Bwana Kariuki.
Jambo.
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 Salama sana.
Yeah.
Naona unaendelea na kazi eh?
Tuko salama.
Sasa Tony ananieleza kwamba ni kuna shida na ng'ombe.
Yeah.
Na sasa ningependa kuuliza shida ni nini haswa?
Vile tuliona nywele yake ama manyoya yake yanatoka, hiyo ni thibitisho ya kwamba ng'ombe ako na minyoo. Lakini sio tu hiyo dalili tunaweza fuata. Ingine ya pili, kama ukimwangalia anatoa machozi, hiyo ni kuonyesha ako na minyoo ya macho. Kuna dalili nyingine, ukikaa kidogo hapa utasikia ng'ombe amekohoa. Kukohoa ni kuonyesha kwamba ako na minyoo ya mapafu. Na tena kwa ile njia yake ya chakula iko na minyoo, na hilo utathibitishiwa na kuangalia kinyesi chake. Utapata kwamba kidogo anahara. Sasa hizo ni dalili zenye nimeona kwa hii ng'ombe na nikathibitisha ya kwamba ako na minyoo.
Maskini Scarlett ana dalili zote za minyoo. Kwa hivyo, Daniel apoteza pesa zake kwenye chakula ikiwa ng'ombe wake wako na minyoo.
Ng'ombe akiwa na minyoo, kwanza ujue ya kwamba Minyoo inakula ile chakula umeletea ng'ombe wako. Na minyoo inakunywa damu. Na ndio unaona ng'ombe wako ameanza kukonda kwa sababu minyoo wamekuwa wengi. Kama wanyama wa minyoo tumesema mapafu wanaweza kuwa wengi sana. Zaidi hata ya 5,000 Kwa ng'ombe moja.
Kwa ng'ombe moja.
Kwa hivyo kile unalisha kwa hapa sio ng'ombe.
Ni minyoo.
Unalisha minyoo.
Ni minyoo.
Yeah. Sasa akiwa hakuna maziwa na tena vile yako akikuwa amekonda hivyo, pia magonjwa mengine yanapata nafasi ya kuingilia. Kwa hivyo immunity yake pia inakuwa imeenda chini sana. Sasa hiyo ndio ile madhara unaweza kuwa unapata. Ng'ombe hata kusaidia kamwe. Yeah.
Na chanzo cha kupata hiyo minyoo inatoka wapi?
Anaweza pata kwa njia mingi, lakini ile njia kubwa zaidi ni kwa chakula. Sasa labda pahali alitoa majani, mbwa alikuwa ameenda akajisaidia hapo. Sasa akakuja kwa hiyo nyasi, mayai ya minyoo yenye ilikuwa kwa mbwa ikakuja, ng'ombe akakula pamoja na nyasi. Sasa nayo mayai ikaendelea na maisha yake kwa tumbo ya ng'ombe.
Na sasa tutafanya nini?
Sasa kama ng'ombe ako na minyoo, ni kupea dawa ya minyoo.
Ah, basi tuipe, si ndio?
Hapana, kuna ratiba ya kupea.
Oh.
Kuna ratiba ya kupea. Hupei dawa tu hivyo. Kwanza ya muhimu ukifika ni kupea dawa ya minyoo ama deworming, lazima ujue uzani wa ng'ombe. Lazima upime uzito wa hiyo ng'ombe. Sio kupea tu.
Tutapima ng'ombe namna gani?
Unachukua weighing pad. Hii ni special ya kupima wanyama. Wacha tupime mnyama wetu tujue ako na kilo ngapi. Hizo kilo tutakazopata ndizo zitatuelekeza tutapea dawa yetu kiasi gani.
Oh, okay.
Pahali unawekea hii kamba ni nyuma ya miguu ya kwanza. Na unaikaza kidogo. Unasoma mwenyewe tu. Nisomee zile kilo unapata hapo.
249.
Ng'ombe wetu ako na kilo 249, 249, tuseme 250.
Yes.
Kwa hivyo uzani wa hii ng'ombe ni kilo 250. Kwa hivyo ile dawa tutapea ni dawa ya kilo 250. Dawa ya Nilzan inakupea vizuri kulingana na kilo za ng'ombe yako. Unakuja kwa chart ile iko kwa chupa na unaangalia vizuri. Kama yetu tutapea dawa kiasi gani ya Nilzan Plus?
Acha nisomee.
Jisomee.
125 ml.
125 ml. Sasa tungepima kutoka kwa hii kubwa hii ya nusu lita. Lakini juu ni 125 ml, tuko na dawa single dose 125 ml. Na ndio hii. Sasa ng'ombe atakunywa hiyo yote.
Wakati wa kuwapa dawa ya minyoo, siku zote anza na kufungia ng'ombe wako kwenye hori kuzuia ajali. Inua kichwa cha ng'ombe juu ili mchanganyiko iteremke moja kwa moja kupitia kwenye koo mpaka tumboni ili kusipotee kitu. Rudia kila miezi mitatu na ng'ombe wako hawatakuwa na minyoo, na utaokoa pesa za chakula na ada za daktari wa mifugo.
Sasa tumempea dawa ya minyoo. Sasa ni tugoje miezi 3 tukuje tena tumpe dawa ya minyoo. Bas.
Bas, okay, asante sana. Poa.
Hey, Naomi.
Hey, Tony.
Waendelea vipi?
Siku yangu ya kwanza kurudi Shamba Shape Up na jambo la kwanza tunafanya sasa ni minyoo.
Kazi umeiona namna gani lakini?
Nzuri kabisa. Lakini baada ya mapumziko tunarudi jikoni kupika.
Ah, si utanipatia chakula kidogo tu.
Hapana, Tony, tunaona hapana.
Haya basi, na mimi nitashughulikia parachichi au avocados. Kwa hivyo tuonane baada ya mapumziko. Karibu tena
kwenye Shamba Shape Up. Tuko Ruiru na tunawatembelea Hellen na Daniel Mumo.
Tumemwanzisha Scarlett kwenye taratibu za kumwezesha kuongeza uzalishaji wake wa maziwa.
Na tumeondoa hao minyoo wabaya.
Lakini pia tunataka kujua kuhusu uvunaji wa parachichi.
Na kupika kwa unafuu, haraka na salama kutumia jiko la presha la umeme.
Haya basi, Naomi, bila kupoteza wakati wowote, tuende kazi. Wakulima wametutumia ujumbe nyingi sana kupitia kituo chetu cha iShamba wakitaka kujua kuhusu ugonjwa wa COVID-19 na jinsi ya kujimudu wakati huu wakiendelea na kilimo chao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Q&A, maswali na jibu. Na tuna bahati sana leo kuwa nasi kwenye studio Bwana Shem Mecheo ambaye ni mtaalamu wa kilimo. Karibu sana Bwana Shem.
Asante Tony.
Haya, na moja kwa moja tuenda kwa swali la kwanza. Bwana Shem, wakulima wengi wangependa kujua ni jinsi gani ambao wanaweza kuhifadhi mboga zao au matunda ili yasiharibike wakati huu wa COVID-19.
Zipo teknolojia kadhaa, Tony, ambazo mkulima anaweza zitumia, lakini leo nitaangazia moja ambayo tunaita kwa kimombo pot in pot technology, yani tunatumia nyungu. Tunaelewa zile nyungu ambazo zimetengenezwa na udongo ambazo huwa tunatumia kubeba maji ama kuweka maji. Basi tunahitaji nyungu kama hizo mbili, moja kiasi ambayo ni kubwa kuliko nyingine. Unaweka ile ndogo ndani ya ile kubwa, na katikati ya nafasi ya ile kubwa na ile ndogo unajaza mchanga, na huo mchanga pia unaweka maji yasilowe, isiwe udongo wenyewe unaloa, lakini uwe na maji ya kutosha. Sasa chombo hicho ambacho umekiunda tayari ni kama friji, na kinaweza kuweka mazao yako yakae fresh vile wanasema kwa kimombo, kwa muda mrefu kuliko yangekaa bila kuyatunza.
Na kuna mikakati mpya ambayo imewekwa wakati wakulima wanahifadhi chakula chao kwenye ghala.
Katika ukulima lazima tuzingatie usafi. Lazima tuhakikishe ya kwamba tunanawa mikono inavyohitajika, tunavaa zile mask na pia tunajitenga kidogo tusiwe katika vikundi. Hivyo basi ukishazingatia hayo, mengine ni yale ya kawaida ya kutunza nafaka zetu. Muhimu kabisa tuhakikishe ya kwamba mimea yetu imekauka kiwango kinachohitajika kabla hatujaipeleka kwa store.
Asante sana Bwana Shem, tumeshukuru sana kuwa nawe. Kama una swali kuhusu COVID-19, wasiliana nasi kwa kupiga simu au ujumbe mfupi kwa nambari 0748153120. Bwana Daniel, ulisema kwamba uko na changamoto kwenye parachichi zako au avocados.
Yes, Tony. Ndio.
Changamoto kubwa gani ni gani sasa?
Wakati wa mavuno.
Kwa nini huu mti wako, kwani uko na urefu gani?
Yenyewe ni mrefu, kwa hivyo inanibidi nipande.
Ni mrefu kabisa. Sasa kuna mtaalamu ambaye tuko naye kama Shamba Shape Up ambaye anatugojea kupatia mafunzo kuhusu kuvuna parachichi zako kwa usalama na pia upate parachichi nzuri. Sawa sawa, tukutane na mtaalamu.
Oh, twende.
Twende. Kwa huu uboreshaji unaofuata tuna wataalamu spesheli kabisa, mjuzi wa kupanda mti, na yuko hapa kupogoa au pruning miparachichi yake Daniel. Miti imerefuka sana na ni vigumu sana kuvuna. Pia inarudisha nyuma ubora miparachichi kwa kuzuia jua kupenya au upepo kupuliza. Bridget, kutana mkulima wetu Daniel.
Yes. Habari yako Daniel?
Nzuri sana Bridget.
Tutembee kidogo. Sasa Bridget, ukiangalia hapa chini, ona mkulima yuko na changamoto, maana yake naona parachichi zimeanguka hapa kwa wingi.
Yeah.
Sasa ni kipi ambacho kinaweza sababisha madhara kama hii kwa parachichi zake?
Nikiangalia kama hii, alijaribu kuvuna matunda yake, ikaanguka, ikapasuka.
Kwa sababu ya urefu wa mti.
Ukiangalia mti ni refu sana.
Haiwezi.
Kwa hivyo hiyo ni hasara.
Hii ni hasara tupu.
Kuna ingine hapa ilianguka, haikuwa imekomaa kabisa. Ukiangalia hiyo mti yake iko na kifuli mingi, kwa hivyo haikuwa na nguvu ya kushikilia.
Kwa hivyo miale ya jua haifiki kwenye tunda na tunda linadhoofika, halafu linakatika kabla ya kufika ule muda wake.
Inaanguka kiwango.
Sasa Bridget, mti unafaa uwe urefu wa kina kingapi?
Unapaswa kuwa mita 5 kwenda juu, ule mrefu sana. Sasa kama hii yake kwa mita 10 na kitu, kuvuna ni shida. Pili, matunda yake itaanguka na itaharibika.
Ili mkulima awe na mti ambao kuna zile mita ambazo zinafaa kama mita 5, atafanya nini?
Ataupogoa ile mti iwe ni hiyo mita 5.
Aha, Bwana Daniel, ushaifanya pruning au kupogoa miti yako?
Sijawahi hata mara moja.
Umeachilia tu.
Naachilia tu.
Kwa hivyo matunda yakianguka unapata tu hasara.
Kitu ya kwanza ukiangalia kama hii mti iko na kifuli sana, kwa hivyo jua itaingia na zile mbraji ziko chini kidogo zitaweza kupata matunda.
Ungependekeza wakulima wafanyeje?
Tuna wataalamu wamefunzwa jinsi ya kupongoa miti. Wacha niite mmoja akuje.
Ziko namna gani? Sawa sawa.
John.
Bwana John. Haya. Bwana John ndio huyo sasa amesimama hapo.
Nishikie hapo. Bwana Daniel, ukiangalia kofia yake ni ya kinga akiwa juu ya mti.
Yeah.
Hii itazuia kitu kuingia kwa macho.
Ndio.
Hii nayo itamkinga masikio juu ya sauti. Saa zile anakata akitumia ile kifaa ya kukata, so hatasikia kelele kwa masikio yake. Ukiangalia hii nayo iko na kala inafutia sana. Akiwa pale juu kwa mti, kila mtu atamuona akiwa pale, hata wenye wanachunga pale chini watamuona ako pande gani.
Tamuona.
Ukiteremka chini, hii ni ya kumkinga wakati ako juu ya mti, anaweza jiachilia akikata. Kwa hivyo ako sawa akiwa juu. Amebeba mashini yake ya kukata mti pale juu. Kuna hii inashikilia, ina huku hapo tu venye iko. Kuna hii kifaa kingine bado anashikilia. Akienda kwa mti juu ako na kila kitu. Si ati kila mtu anapaswa kumpelekea juu ama anateremka akiendea hivyo.
Na katika miguu?
Hii ni ya kumsaidia before akate mguu yake, imemzuia. Ukiangalia kiatu yake hapa chini iko na chuma. Anaweza kuwa ilikuwa nakata ile mti iponyoke, badala mkate vidole yake inakata nini?
Ya kuchuma.
Ya chuma.
Inakata chuma. Aha, kwa hivyo sasa ukimwangalia unaona John kwa kweli amejikinga kabisa.
Ako sawa sahi.
Kwa hivyo mimi na Bwana Daniel tungependa sana kushuhudia Bwana John akiukwea mti na kuanza kupogoa. Sawa sawa. Bwana John, uko tayari?
Niko tayari.
Haya, fanya kazi basi. Kupanda au kupogoa miti ni shughuli hatari sana. Kwa hivyo ni muhimu wakulima kutafuta wataalamu waliofunzwa walio na vifaa vya usalama. Bridget, so unaona vile anaukwea huo mti kwa haraka.
Yes. Rahisi sana.
Bwana Daniel, unaona?
Nimeona kabisa.
Pia watahakikisha hawadhuru miti yako na utapata mavuno mengi.
Tunaanza na ile ndogo. Ukishaanza na ile ndogo, tunakuja ile kubwa. Ukitoa na usiangushie kitu. Ndio tulianza na hiyo matawi ndogo.
Aha. Na sasa kwa kukata kuna utaalamu wowote vile mti utakatwa?
Zile za kwanza zina shida, ya mwisho ndio napaswa kukata tu ikiwa 45 degrees na ikiwa imelala. Juu wakati mvua inanyesha, maji itasimama hapa. Maji ikisimama hapa, hii kidonda itapona, itaanza kufanya ioze. Na
Aha.
Kama
ikioza, mti unaharibu mti. Kama ukiangalia pande hii, unaweza kata na maji isimame hapa. Ili ukikata na panga itakata hivi. Hii kidonda itapona aje? So itapona ingine ingine ianze kuoza, mti yangu umeharibu.
Unaweza kupata miti yako kupogolewa kwa kiasi kidogo mpaka hata shilingi 100 kwa kila mti. Wasiliana na iShamba kwa taarifa zaidi. Kwa hivyo umuhimu wa kukongoa ni yapi?
dadangu.
Kitu ya kwanza, mazao utapata mingi. Tunda itakuwa kubwa. Matunda itapata kutoka juu mpaka pale chini. Yenye iko imezaa, wote utakuwa na matunda.
Kwa hivyo kila mti wote utakuwa na matunda.
Ndio sababu jua ikiingia lazima izae.
Kwa hivyo mkulima akifanya hivyo atapata matunda mazuri na apate ubora na wingi.
Wingi.
Wa matunda.
Kazi yetu ya mwisho leo ni kumjulisha Hellen kwa njia mpya ya kupika. Tumemwalika Wairimu Mturi maarufu kama Nimo's Kitchen mtandaoni. Ataenda kumwonyesha Hellen namna ya kuokoa muda, kuokoa pesa na kulinda afya yake.
Sasa hapa leo tuko na hii electric pressure cooker. Inatumia stima na inatumia mvuke kupika chakula yako. Inatumia stima kidogo, ni safe na bado inakuokoa masaa. Katika harakati yako ya kupika kila siku, unapikanga nini sana sana na kuni?
Mara mingi tunapikanga githeri. Hiyo
Githeri. Na hiyo githeri unatumia muda mgani kutayarisha?
Inatumia masaa 4 5 hivi ili iive kabisa.
Hii pressure cooker inatumianga kati ya dakika 40 au saa moja.
Na githeri inaiva kabisa.
Githeri inaiva kabisa.
Kuna madhara yote ama unafaa kujichunga kivipi kwa kutumia hii jiko?
Haitoi moshi, haitoi harufu, hata kwa chakula yenye inakuanga na harufu ikipika kama let's say matumbo ama njahe, hiyo harufu kwa heri.
Njahi. Oh, mzuri.
Oh, okay.
Sasa katika pressure cooker tuko na hii kifuniko, iko na hii inaitwa pressure valve. Wakati unapika Una seal, unaiweka hii pande mahali pako na seal ndio hewa ibaki pale upikie chakula. Ukimaliza unasongesha hiyo pande ndio hewa itoke uweze kufungua uangalie ndani. Iko na hii pin, wakati pressure iko juu inakujanga juu, wakati hakuna pressure inashuka.
Oh, hiyo ni mzuri.
Okay, asante sana Nimo. Sasa basi tuanze kupika.
Naam.
Nimo anaenda kutuonyesha jinsi ya kupika kuku wa kienyeji kwa kitunguu, nyanya, saumu na viungo vingine.
Nita connect pressure cooker kwa stima, italia. Kisha tujichagulie, since tunataka kukaranga. Kukaranga ni kusote number 5. Sasa tutaanza na ku brown kuku yetu. Browning ni kupatia kuku rangi, sort of rangi ya brown. Unapata ladha nzuri utakapoweka nyanya pia kwa supu yako ya kuku. So hizi zetu ziko tayari, nitatoa tu. Sasa tutakaranga kitunguu chetu. Nitaongeza garlic, kisha nimeweka ginger. Tutaongeza nyanya. Tutakuja tuongeze dania. Sasa tutaweka kuku yetu. Sasa nitaweka maji, tutaongeza chumvi kidogo, tupatie chakula yetu ladha na tu mix kidogo tu. Alafu sasa tutafunika chakula yetu. Tutakuja kwenye cooking timer, tunataka kuchukua dakika 40. Hii pin yetu iko chini sahi kwa sababu hakuna pressure. Wakati pressure itakuwa mingi, pin itakuja juu. Hii kelele kidogo itaisha. Hii moshi hautaona tena. Itakuwa imenyama kama sasa hivi. Yeah.
Kwa hivyo ndio itajifunga kutoka kwa moto.
Naam. Saa hii iko connected kwa socket yako, lakini token haihesabu.
Yes.
Yeah. Kwa wakati huu hauoni moshi yoyote, hausikii sauti yoyote, kumaanisha chakula inaiva huko ndani. Sasa unaweza fanya kitu yoyote utakachotaka kufanya kwa nyumba, umalizie kazi hapa na pale, uende utembelee rafiki yako, chakula bado itakuwa hapa.
Na ni hayo tu. Baada ya dakika 40 tu na imeiva na ina muonekano wa kupendeza na itamani sana kuonja. Tamu sana.
Tamu sana.
Nzuri sana.
Tamu kabisa.
Tamu.
Kwanza supu yake inasaidia sana na homa.
Nimo. Poa sana, poa sana.
Bwana Daniel, ni kipi ambacho kimekufurahisha na Shamba Shape Up?
Yes, bwana. Tangu nikuwe nanyi, mapato yetu imeinuka kutoka mahali tulikuwa. Upande wa maziwa, maziwa imekuwa mingi na bado itaendelea.
Kama wakulima wetu wamefurahi, Naomi, na sisi tumefurahi.
Na pia sisi tumefurahi.
Na kwa hivyo tuonane katika Shamba
Yeah. Shape Up.
Shape Up.